إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yeyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata alislami wal iman, famadha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Lamma stanafa alfaqiru sahibu alijli alhukma min almahkamati alawaliyati ila almahkamati alulya, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri pindi ambapo yule fakiri maskini katika wana wa Kiisraeli, wana wa Kiisraeli mwenye ndama ambaye alipokata rufaa kesi iliyokuwa ikimkabili pindi ambapo alipopelekwa mahakamani kwa ubabe, kwa dhulma, kwa uonevu wa hali ya juu na jirani yake ambaye ni tajiri, milionea, bilionea, tilionea, zilionea, alipodai ya kwamba huyu ndama wa huyu maskini si wa kwake, bali ndama huyu amezaliwa na farasi wake yeye tajiri. Alipopelekwa mahakamani, kuanzia mahakama ya awali mpaka mahakama kuu mpaka mahakama ya rufaa, kasoro mahakama ya rufaa, katika mahakama zote tajiri alikuwa akishinda, na kila hakimu au jaji alikuwa akitoa hukumu ya kuwa huyu ndama ambaye ni mtoto wa ng'ombe amezaliwa na huyu farasi, kwa sababu chochote kitu kilipita, na pesa ni kitu hatari sana. Wanawachuoni wa Kiislamu wanasema raaitu nnasa qad malu ila man indahu malu wa man la indahu malu fa anhu nnasu qad malu, nimewaona watu siku zote wakielemea na kuegemea kwa yule mwenye mali, na asiyekuwa na mali wanamtenga na kumbagua na kumweka mbali. Raaitu nnasa qad dhahabu, ninawaona watu siku zote wakienda na kuelekea ila man indahu dhahabu, kwa yule mwenye dhahabu, bimaana mwenye mali. Wa man la indahu dhahabu fa anhu nnasu qad dhahabu, na yule ambaye hana dhahabu, hana mali, hana utajiri, watu bila ya shaka kwake wamejiondokea.
Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa kana alghaniyu bighinahu yaghlibu alfaqira fi jamii alkhutuwat almahkamiyya. Cha ajabu, tajiri alikuwa akimshinda maskini katika hatua zote za kimahakama. Falamma wasala, walipofika wote wawili, ila almahkama alistinafiyati alakhira, walipofika katika mahakama ya mwisho, mahakama ya rufaa. Wa arada alghaniyu sahibu alhisani an yu'tiya almalayina au yuqaddimahu ila alqadi liyahkuma lahu ma yurid. Kilichotokea hapa ni kwamba ilipofika kesi mahakama ya rufaa, na ndiyo steji ya mwisho kabisa katika masala ya kimahakama za kidunia, tajiri alituma watu wake wakaenda kwa yule jaji wa mahakama ya rufaa ili aweze kumpa mamilioni ya pesa ili mradi amhukumie kesi ile ya kwamba huyu ndama amezaliwa na farasi wa huyu tajiri. Kilichotokea ndugu zangu, wakana alqadhi rajulan taqiyan adila, jaji wa mahakama ya rufaa alikuwa mcha Mungu, alikuwa anajielewa, alikuwa ni muadilifu. Alimwambia yule tajiri, usiwe na papara, baki na haya mamilioni niwekee kwanza mpaka nitakapomaliza kazi, kwani malipo siku zote yaja baada ya kumaliza kwa kazi. Jaji wa mahakama hiyo, mahakama ya rufaa, ana mbinu zake. Lamma futihat almahkamatu wajaa alqadi wajalasa ala kursiyi alhukmi arada an yahkuma alqadiyata bishaklin gharibin jidda. Jaji alipofika mahakamani, wahusika wote na jamaa, akiwa ana mawakili takriban kadhaa wa kadhaa, mahakama ikaanza kufunguliwa, watu walijaa ndani hadi nje kwenda kusikiliza maajabu ya hukumu hii. Kilichotokea ndipo aliposema yule kadhi au yule jaji wa mahakama ya rufaa, aliwaambia, ninawaomba nyote mliohudhuria katika kusikiliza kesi hii na katika mahakama hii, ninawaomba nyote radhi. Ghafla hapa nilipo nimepata dharura ya ajabu sana. Taban, baada ya kusikiliza kesi, kila upande ukatoa utetezi wake na ushahidi wake, akasema siwezi kuendelea na hii kesi, nitaiakhirisha mpaka muda mwingine, kwa sababu kwa bahati mbaya hapa nilipo nimepatwa na damu ya hedhi, na kwa bahati mbaya sikuchukua pedi yangu. Watu wote wakaanza kugeukiana na kuangaliana, kwa sababu jaji alikuwa ni mwanaume. Watu wanajiuliza, huyu jaji vipi? Wako waliosema kuna kitu hapa, yule mwenye ndama maskini kampenyezea rupia. Wengine wakasema huyu maskini wa Mungu hana chochote cha kumpenyezea jaji wa mahakama ya rufaa. Akawaambia, na kuombeni nyote muondoke hapa, kwa sababu nikinyanyuka damu zitakuwa zinanitoka na kuchuruzika katika nguo zangu, ni damu ya hedhi. Watu wakawa wanashangaa, wakasimama maloya au mawakili wa yule tajiri bilionea, wakamwambia ajaban laka ayuha alqadhi, wewe ni mtu wa kustajabisha, wewe ni mtu wa ajabu, tunakushangaa wewe jaji. Wa mundhu mata yahidu rajul, tokea lini mwanaume anapata hedhi?
Hii ni mbinu ya kutaka kumpa ushindi huyu jamaa wa upande wa pili. Jaji akasema, idha kana kadhalik, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, la yahidu rajul, mwanaume hawezi kupata hedhi hata kidogo. Famundhu mata yalidu lhisanu ijla, niambieni basi tokea lini farasi anaweza akamzaa ndama? Akasema hukumu ninayoitoa, huyu ni ndama, na ndama baba yake ni ng'ombe dume na mama yake ni ng'ombe jike, na huyu ni farasi, na mtoto wa farasi ataitwa ni farasi, na mtoto wa ng'ombe ataitwa ni ndama. Na kesi hii ushindi umekwenda kwa huyu maskini. Hivi ndivyo alivyohukumu huyu kadhi na huyu jaji mkubwa kabisa katika mahakama ya rufaa. Allah katika Suratu Nahli anasema, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan, hakika ya Allah anaamrisha, anaagiza watu watende uadilifu siku zote, saa zote katika maisha yao, na pia anawaagiza na kuamrisha watu wawe wenye kutendeana wema. Ndugu zangu Waislamu, kwa wale ambao ni wageni katika Ijumaa hii ya leo, kwa kuwa hii ni khutba pati 2, khutba ya pili yenye mwendelezo, inawezekana kabisa wakawa hawajatupata kipi kinachozungumzwa katika Ijumaa ya leo. Ni anwani ya khutba iliyokwisha tangulia katika Ijumaa iliyopita, anwani inayosema ubaya na uovu wa rushwa. Allah subhanahu wa ta'ala, suala hili la kwenda kwa majaji na mahakimu katika mahakama mbalimbali au kwa watu wenye wadhifa mbalimbali au cheo au vyeo mbalimbali na kuwapa chochote kitu, ukiita utakachotaka kukiita wewe mwenyewe, ili mradi akupe haki isiyokuwa ya kwako, Allah hii ameita kwamba ni dhulma, na mali hiyo inayotolewa ni mali ambayo ni ya dhambi. 118 katika sura ya pili Al-Baqara. Sikiliza Allah anasemaje. Wito huu na aya hii iende iwe ujumbe kwa kila mwenye uwezo, mwenye tabia ya kuwanyanyasa watu wasiokuwa na uwezo. Leo mtu katika kampuni yake, shirika lake, kiwanda chake, ofisi yake, anaweza akawa anadaiwa pesa ndogo sana kwake yeye na yule mfanyakazi wake, mtumishi wake aliyemwachisha kazi mwenyewe, au akaamua kuacha mwenyewe huyo mtumishi, lakini akamzungusha na asimpe milioni yake moja, laki zake 5, akamwambia nenda mahakamani, mimi uwezo wa kumuuza ng'ombe kwa ajili ya kesi ya kuku ninaweza. Na akatumia mamilioni ya pesa ili mradi amshinde yule maskini wa Mungu. Allah anasema wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil watudlu biha ila alhukam litakulu fariqan min amwali nnasi bilithm wa antum ta'lamun. Wala msiliane mali zenu kwa batil, yani kundi katika nyinyi wasile mali ya kundi lengine kwa batil, kwa uonevu, kwa dhulma, kwa khiana, kwa khadaa, kwa kupara, kwa kuiba, kwa namna zote zilizoharamishwa. Kisha Allah akasema watudlu biha ila alhukam, Na kuzipeleka mali hizo kwa mahakimu ili mpate kula sehemu ya mali ya watu kwa dhambi, hali ya kuwa mnajua kabisa nachokifanya sicho kabisa. Watudlu biha ila alhukami litakulu fariqan min amwali nnasi bilithmi wa antum ta'lamun. Allah anakataza kuchukua pesa zako, mali yako kwenda kumpa hakimu au jaji au mtu yoyote yule unayemuona, suala lako weye na mwingine lipo mezani kwake, unampelekea chochote kitu ili akupe wewe ushindi. Hili ni katika madhambi makubwa kabisa kwa mujibu wa dini yetu tukufu ya Uislamu. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, ndugu zangu, sasa tumalizie vipengele viwili vitatu vilivyosalia katika khutba ambayo ilikuwa ina dondoo kama tano au nukta kama tano. Nukta ya tatu, ma hiya asbabu intishari rushwa, ni zipi sababu zilizopelekea rushwa kuenea katika ulimwengu huu? Hunaka asbabun kathira, kuna sababu zilizo nyingi kabisa, lakini kwa kuokoa muda na ufinyu wa muda wa khutba, nitumie nafasi hii kukuwatajia sababu zilizo tatu, na hizi zinaweza zikawa sababu kuu katika sababu zilizo chungu nzima. Sababu ya kwanza, at-tama fi ijad au ihsal alma, tamaa ya nafsi, tamaa ya kutaka kupata mali kwa haraka, tamaa ya kutaka kupata pesa haraka. Hakuna kilichopelekea watu wenye nyadhifa mbalimbali, watu waliopewa masulia mbalimbali katika ulimwengu huu kukubali kupokea rushwa na kugeuza haki kuifanya kuwa ndio batil na batil kuifanya kuwa haki, isipokuwa moja ya sababu hizo ni tamaa zilizo mbaya zilizojaa katika nafsi zao na mioyo yao. Maana wachuoni moja wa Kiislamu anasema, la ta'jalanna falaysa arrizqu bilajali, usiwe na haraka katika kupata riziki, usiwe na papara na utafutaji wa riziki. Polisi na protokali ya riziki ni kama ifuatavyo: arrizqu fi lawhi maktubun maa alajali, riziki yako katika lauhul mahfudh huko mbinguni imekwisha andikwa kama ambavyo ahadi yako ya kuondoka duniani ilivyoandikwa. Falau sabarna lakana arrizqu yatlubuna, laiti tungelikuwa na subira katika kuvumilia maisha na kukubali na kuridhika na vile alivyoturuzuku Mola wetu, basi riziki ingetutafuta yenyewe, riziki ingekuja mpaka chini ya miguu yako kabla ya wewe kuitafuta. Lakinahu khuliqa al-insanu min ajali. Lakini hivi ndivyo ilivyo tabia ya binadamu, ni mtu wa papara sana siku zote. Al-Imamu Shafi'i Abu Abdullah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala, moja ya maneno yake yenye hikma anasema, hiya alqana'atu fahfadhha takun malika law lam takun laka illa rahatu albadani fanzur liman malaka ad-dunya biajma'iha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Si mafanikio, heshima, utukufu upo katika kukinai. Ukitaka uwe sawa na mfalme, japokuwa mifuko yako imetoboka, jipambe na kukinai. Usikodolee macho yako katika vitu vya watu. Wala tamuddanna ainaika ila ma matta'na bihi azwajan ila akhir al-aya. Allah anasema usikodolee macho yako katika yale ambayo Allah amewaruzuku wale waliokuwa katika sisi. Sasa yeye anasema shikamana na kukinai, utakuwa mfalme.
Hata kama huna chochote, hali yako ni mbaya, pango pakavutia mchuzi, hali yako ni ukame mtupu. Alimamu Shafii anasema geuza shilingi upande wa pili, inawezekana huna utajiri wa mali, lakini una utajiri wa afya. Chochote unaweza ukala bila ya masharti. Lakini yule mwenye pesa ana kisukari, ana kichumvi. Allah atusitiri na atuepushe na haya maradhi. Kisukari ni maradhi ambayo kama utatumia chakula chenye sukari, sukari automatical hupanda. Na kichumvi ni maradhi ambayo ukitumia chakula cha chumvi automatical pressure yako inapanda. We huna masharti, bali wewe ukishauweka ubavu wako wa kulia juu ya tandiko lako, dakika mbili nyingi tayari umekwisha weka gia namba 5, unakoroma na saa nyingi umeshalala. Lakini mwenye mapesa na mali lazima atumie kidonge. Utajiri kwa aina mwingi, ndugu yangu Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, hii ni sababu katika sababu zilizopelekea leo rushwa kutawala na kuenea katika ulimwengu wetu wa sasa. Tamaa ya baadhi ya watu katika kutaka maisha ya haraka na kukodolea macho yao pesa zisizokuwa za kwao. Sababu ya pili, dhaifu al-iman ad-dini, udhaifu wa imani ya kidini, kutomtambua Allah, kutomhofia Allah, kwamba napokea rushwa, tuko mimi na huyu bosi hanioni, mkubwa wa kitengo hanioni, fulani hana habari, lakini yuko yule ambaye la ta'khudhuhu sinatun wala naum, si kulala tu, achana na kulala tu, hata kusinzia pia hakumpati hata kidogo. Kwa hiyo ukosefu wa dini na ukosefu wa imani hii hupelekea moja ya sababu ya kuenea kwa rushwa katika ulimwengu wetu. Ama sababu ya tatu kwa haraka haraka, inidamu makarimi al-akhlaqi wa inhiyarihi au wanhiyaruhu, ukosefu wa maadili mema na tabia njema na kuporomoka kwa maadili. Ukiona taifa rushwa imetawala ndani yake, elewa ya kuwa wana wa taifa hilo, wananchi husika hao, kwa asilimia kubwa kabisa, walio watumishi, wasio watumishi, wenye nyadhifa, wasio na nyadhifa, wenye vyeo na wasio na vyeo, asilimia kubwa maadili yao yameporomoka. Ndiyo maana suala zima la rushwa likawa limeenea. Moja ya sababu ya kuenea kwa rushwa, kuporomoka kwa maadili na mmomonyoko mkubwa kabisa wa maadili. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa hivi ndivyo ilivyo, basi mahia atharu arishwa. Kipengele cha nne, zipi athari mbaya zinazotokana na rushwa? Bila shaka kitu kikiwa kimeharamishwa na kukatazwa na bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasina nguzo, naye ndiye Mola wetu, mlezi wetu na muumba wetu, na ndiye atakayetuhisabia siku ya siku juu ya matendo yote haya mabaya tunayoyafanya. Lazima jambo hilo litakuwa na athari mbaya na matokeo yaliyo mabaya kabisa. Athari mbaya zinazotokana na rushwa ni nyingi mno, lakini mimi nitakupatia athari kama saba kwa haraka haraka. Athari ya kwanza au tija ya kwanza au matokeo mabaya ya rushwa, dhiyau huquqi dhuafa. Cha kwanza kabisa ni kupotea kwa haki za wanyonge, kupotea kwa haki za watu wenye kustahiki haki hizo. Hii ni moja ya athari mbaya inayotokana na suala zima la rushwa. Lakini la pili, intisharu dhulm, kuenea kwa dhulma na uonevu katika ardhi au katika nchi au katika dunia.
Ikiwa rushwa itaenea, bila shaka kuna watu siku zote hawatopata haki zao, ni wanyonge wa wanyonge, lakini pia dhulma itatawala, wenye mali na wenye chochote kitu ndio watakaokuwa wenye sei, wenye kauli katika ulimwengu. Ama athari ya tatu, inhiyaru makarimi al-akhlaqi, kuporomoka kwa maadili mema na mmomonyoko mkubwa kabisa wa maadili mema ya watu hao husika. Ya tatu, inhidamu wa inhiyaru iqtisadi dawla, kuporomoka na kushuka kabisa kwa uchumi wa taifa husika. Taifa ambalo ndani yake pama rushwa imetawala sana, basi ujue ya kuwa uchumi wa taifa hilo haliwezi kupanda kwa kasi kutokana na gonjwa hili la rushwa. Tano, dhiya'ul amana, kutoweka kwa amana. Hakuna tena amana, hakuna tena uaminifu katika eneo hilo. Wantisharu alkhiyana, na kuenea kwa khiana. Ukiona pahala rushwa imetawala sana, elewa ya kuwa hakuna mwaminifu katika eneo lile, na bali khiana na khadaa zimetawala sana katika eneo hilo. Ama ya sita, dhihabul insaniya, kutoweka kwa utu, kutoweka kwa utu na ubinadamu, kwa sababu watu waliopo, binadamu waliopo hawaangalii tena haki, hawaangalii tena uadilifu, hawamwangalii tena Mola wao, hawaangalii tena iko siku inayoitwa siku ya hisabu. Wao wanaangalia mwenye kisu kikali ndiye mwenye kula nyama. Lakini saba, kathratu muwadhifi au muwadhifin ghairu salihin, eneo ambalo limeenea kwa rushwa. Elewa hii ni dalili tosha ya kuwa watumishi wasio wema wameenea katika eneo kama hilo. Ndugu zangu, nikupeni mfano mmoja mdogo. Leo katika maajabu yaliyopo katika nchi yetu hii ya Tanzania, mtu anaweza akaomba kazi eneo fulani, vigezo na masharti amekwisha vitimiza, interview amepita, katika watu watano 10 wanaotakiwa ameshika nafasi nzuri, anaambiwa kuna kauli. Ijumaa iliyopita nimesema watu wa rushwa wana aya zao. Miongoni mwenu mlistuka mkasema aya? Aya ni neno la Kiarabu, ina maana nyingi. Moja ya maana zake ni ishara na alama. Wama nursilu bil ayati illa takhwifa, Al-Isra hiyo. Na wala hatutumi alama zetu, ishara zetu tukawaonyesha hao viumbe, isipokuwa moja ya malengo yetu ni kuwatisha. Wa min ayatihi, miongoni mwa alama zake Allah ni pale alipowaumbia wake waliotokana na nafsi zenu. Lakini wana sentesi nyingi wanazitumia na aya feki za kwao wanazitumia. Moja niliwahi kuona wanasema ili upate kazi lazima utoe pesa. Na moja alinisomea akasema, toa upewe, toa upewe, toa upewe. Kazi umepata, lakini lazima ukate. Utakatwa siku ya Kiyama kwa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili upate pesa lazima utoe pesa. Ili upate kazi lazima upate kazi. Sasa watumishi kama hawa wasiokuwa waadilifu na waaminifu na wacha Mungu na waliowema watakithiri mno katika kila sekta pindi ambapo rushwa itakithiri katika eneo hili husika. Katika zama za Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, faruqul umma wa imlaqul Islam, waziri wa pili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Mkwe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanamume ambaye maneno yake, rai zake alizokuwa akizitoa, sometimes Qur'ani nzima, Qur'ani yenyewe ilikuwa ikimunga mkono. Katika ukhalifa wake Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, aliwaandikia viongozi wake wote katika miji yote na nchi zote, Sham nzima, jazira ya Kiarabu nzima, huko Misri, Iraq, maeneo mbalimbali. Alituma waraka wa kimataifa, waraka wa ajabu kabisa, waraka ambayo ndani yake yaonyesha namna gani alivyokuwa na hikma na busara na muono ulio wa mbali kabisa. Waraka upi? Maneno yapi aliyoyaandika Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ardah kwa viongozi wote wa Kiislamu waliopewa vyeo katika miji mbalimbali, magavana mbalimbali, machifu mbalimbali na wakuu wa idara mbalimbali? Ujumbe gani? Waraka gani? Maneno gani ambayo yastahiki kuandikwa hata kwa wino wa dhahabu? Ni kipi basi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu zangu, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah kataba ila jami'i al-amsar, ila jami'i ummalihi, aliwaandikia watumishi wake wote au watumishi wa serikali ya Kiislamu katika nyadhifa mbalimbali na maeneo mbalimbali. Aliwaambia, iyyakum walhadaya fa innaha min ar-rusha au fa innaha min ar-risha, jiepusheni na upokeaji wa zawadi. Zawadi. Kwa nini? Hakika asilimia kubwa kabisa ya zawadi mnazoletewa nyinyi watumishi wa serikali hii ya Kiislamu, fahamuni ya kuwa asilimia kubwa ya zawadi hizo ni rushwa. Ahsin ila nnasi tasta'bid qulubahum latalama sta'bada al-insanu, latalama sta'bada al-insana ihsanu. Mshairi anasema watendee watu wema watakuwa watumwa kwako. Siku zote ihsani humfanya mtu kuwa mtumwa kwa yule aliyemtendea ihsani. Ndugu zangu Waislamu, kaifa nualiju mushkilata arrishwa? Hii ndiyo ya mwisho katika khutba yetu ya leo, kipengele cha mwisho au nukta ya mwisho. Vipi tutaweza kutibu tatizo la rushwa katika ulimwengu huu? Hunaka ilajun kathir, kuna tiba na dawa nyingi kabisa ya kuitokomeza kama si kuipunguza. Mojawapo, jamii ipewe elimu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba aliyekataza rushwa si rais wa nchi na sio makamu wake na sio waziri mkuu na si waziri wa sheria na si mkuu wa TAKUKURU. Wa kwanza kuharamisha na kukataza rushwa ni yule aliyetuumba. Jamii ifundishwe hofu juu ya Mungu. Lakini ya pili, arridha bilqalil, jamii ikubali kukandamiza nafsi na iridhike na kidogo ambacho ameturuzuku Mola wetu. Ya tatu, taasisu hayatin limukafahati rishwa, kuandaa taasisi yenye kupambana na rushwa. Na katika nchi yetu alhamdulillah, taasisi hiyo tunayo, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa maarufu kama TAKUKURU. Nami nitumie nafasi hii kuipongeza TAKUKURU kwa kazi inayofanya, na niwape wito wasibague, wasichague, kwamba yoyote atakayetoa rushwa Na ashughulikiwe, isiwe kama zama za ujahilia, akiiba mtu ambaye baba yake wazee wake ni machifu, wana hadhi, wana hishma, basi anaachwa, na akiiba aliye dhaifu anakatwa mkono. Haki itendeke, na hongereni kwa kazi nzuri mnayoifanya. Lakini ya nne, asidqu wal amana, ukweli na uaminifu utawale. Hivi viwili vitawale katika nafsi na mioyo ya wananchi wa kawaida hadi wananchi wenye nyadhifa na wenye nafasi mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Najifananisheni na Nabii Suleiman alayhi salam katika Suratu Namli aya nambari 36 37, yule Queen Balqis, mfalme Balqis aliyokuwa saba, Suleiman alipomwandikia barua ya wito ya kumwita katika Uislamu, yeye akakana mawaziri wake wakamwambia tuko tayari kuingia vitani na Suleiman. Yeye akasema hapana. Alikuwa genius sana huyu mwanamke, akasema siwezi kuingia mapambano na Suleiman. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adhilla wa kadhalika yaf'alun. Mimi nawajua wafalme walivyo. Wa inni mursilatun ilayhim bihadiyatin fanadhiratun bima yarji'u almursalun. Akataka kumlaghai, akadhani Suleiman ni mtu wa kubabaika na vijizawadi vidogo vidogo vya viumbe. Akapeleka zawadi nono, akapeleka madhahabu, akapeleka maalmasi, mali ambazo zikiuzwa ni mabilioni ya dola, si mabilioni ya shilingi, ni dola. Falamma jaa Sulaimana qala atumiddunani bimalin fama atani Allahu khairun mimma atakum bal antum bihadiyatikum tafrahun irji' ilayhim. Hivi ndivyo alivyowashushua walipofika kwa Nabii Suleiman, wakamletea zawadi, akawatazama, akawacheka, akawaambia, hivi mnajaribu kunilaghai na kunidanganya kwa vijimali vyenu na zawadi zenu hizi? Kwa taarifa yenu, walichonijalia Mola wangu ni bora zaidi kuliko hata alichokujalieni nyinyi. Bali mmekuja tena huku mna furaha, mnadhani mtanimaliza kwa zawadi hii. Rudini na zawadi zenu kwa huyo mfalme wenu feki aliyekutumeni, munipe rushwa mimi. Hivyo ndivyo mnavyotakiwa watumishi na jamii kuikataa rushwa kwa mtindo huu na kwa aina kama hii. Waislamu, kwa haraka haraka, ya tano, jamii ipewe somo hasa kuhusiana na ubaya wa rushwa. Na ya sita, vyombo vya habari vijitahidi kuplay pati yake katika kuelezea mara kwa mara ubaya wa rushwa. Kila kilichokaririshwa, kilichosemwa mara kwa mara kitahifadhiwa, iko siku wananchi na jamii wataelewa. Saba na ya mwisho, tusiwape kazi isipokuwa watumishi wenye ikhlasi, wenye ukweli, wenye uchamungu na wenye uadilifu. Tukifanya haya saba, japo yako mengi sana katika kutibu suala zima la rushwa, basi tunaweza tukalitokomeza au kulipunguza kwa asilimia kubwa kabisa. Ndugu zangu, nimalize khutba yangu kwa wito. Wito huu leo utawahusu watu wa kawaida. Mtume anasema la yamlau batna ibni adama illa turab, tumbo la mwana wa Adamu ni mkubwa sana. Tumbo la mwana wa Adamu hakuna linaloweza kushibisha na kulijaza isipokuwa mchanga tu. Yaani mwanadamu vyovyote itakavyokuwa haridhiki, hatosheki na kanuni ya pesa. Siku zote pesa huwa haitoshi. Ili mtu atosheke ni kufa na azikwe ndani ya ardhi, Hapo ndo basi tamaa zimekatika na tumbo limetosheka na halitodai tena. Maadamu uko hai, tumbo lako halitoridhika. Pambana na hali yako hii. Na wito wangu wa pili na wa mwisho, tufahamu ya kwamba si lazima kila mmoja wetu awe na mali katika dunia hii. Ukiamini kwamba si lazima kila mmoja awe na pesa, rahisi wewe kuridhika na hichi ambacho amekujalia Mola wako. Ndugu zangu Waislamu, hotuba yetu tokea Ijumaa iliyopita mpaka Ijumaa hii ya leo ni ubaya na uovu wa rushwa. Na muomba Allah atujalie hotuba hii iweze kunufaisha mimi msemaji kwanza na nyinyi wasikilizaji kwa ujumla. Chonde chonde tuipige vita rushwa, tusikubali kuitoa rushwa, tusikubali kuipokea rushwa. Laana Allahu rashi wal murtashi, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah amemlaani mtoaji na mchukuaji, mpokeaji wa rushwa. Ukitaka kuingia katika orodha ya wale waliolaaniwa na Allah, basi toa rushwa au ipokee rushwa, na kama huhitaji hilo, epukana na hilo. Na namuomba Allah wale wote ambao wameathirika na gonjwa la rushwa awaponye, tuseme amin. Ya Rabbi, hili gonjwa lililoenea katika nchi yetu na dunia yetu kwa ujumla, kila aliyepata maradhi haya, ugonjwa huu, aliyoathirika kwa namna moja ama nyingine ya kupenda kutoa au kupokea rushwa, ya Rabbi tutibu, tuletee dawa kutoka kwako, hatimaye sote tupone, tuwe raia waliowema na watu wenye kusimamia misingi ya haki na uadilifu. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma ihdina wahdi bina. Allahumma arhamna fa anta bina rahimu wa la tu'adhibna fa anta alayna qadiru waltuf bina fima jarat bihi al-maqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma innana nas'aluka al-amna fi al-balad wal-islaha fi al-walad. Man arada bina wa biislamina su'an faashghilhu fi nafsihi warudda kaydahu fi nahrihi waj'al tadbirahu tadmiran lahu ya arhamar rahimin. Allahumma anta ta'lamu a'da'ana min al-jinni wal-insi 'adadan faqtulhum allahumma badadan wa la tubqi minhum ahadan wa arina fihim yawman aswadan kayawmi fir'auna wa Hamana wa Ubay ibn Khalaf. Allahumma irfa'na da'iman wa abadan wa la tada'na, akrimna wa la tuhinna, أعطنا ولا تحرمنا، زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، وارفع مغتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم كما باركت على وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Kishki TV, nuru ya dini yako.